Bado unaendelea kulima?
Sofat. Sasa unadhani nisipolima mimi sasa nitakula nini sasa?
Humo ndani chakula hamna.
Chakula hamna. Sio nimekuwekea pale mihogo umenye upate ule.
Mihogo. Unaangalia juu mpaka chini, naweza kula hivi vyakula?
Sofat, sasa unanikosea. Ziko wapi sasa ahadi zako ulizoweka kwangu kama hutonisaliti sasa? Na hujui kama mimi nakupenda eh? Mbona mwanzo kwa haukuwa na tabia kama hizo Sofat, sasa hivi umebadilika Sofat.
Nimechoka.
Usiwe hivyo, mimi bado nakuhitaji bado.
Nimechoka. Hebu niache.
Sofat, Sofat please, Sofat usiondoke, bado nakuhitaji, bado nakuhitaji.
Niache. Shida nini kwani mume wangu?
Shida kitu gani na wewe?
Nimekupa salamu hujanisikia.
Wewe salamu kitu gani? Wewe nakusaidia nini salamu?
Basi ndio
Wewe chakula, wewe tangu toka kile kijumba kile tafikiri kama cha kuku mpaka la leo wewe unakula tu humo ndani na hujanenepa uko hivyo. Alafu wewe usinichanganye. Ushafahamu mimi na mambo yangu anafeli hivi hivi, alafu wewe unaniletea sijui mambo. Ah, hebu niache tena. Wewe mwanamke gani wewe? Hebu nisha wewe kama mwanamke gani usielewa wewe? Mwanamke huna hata matunzo wewe, kiangalia sura yake ile. Ah, hakuna tena cha bebe tena nimekwambia hakuna cha bebe tena, nakwambia sitaki na makorokoro yako sitaki hata kuyakuta. Hakuna mume wako mtoto tena mtoto wewe. Hii nyumba hii ulivyokuja imeona hivi hivi na utaondoka utaiacha hivi hivi. Mshenzi mkubwa wewe.
Kaze basi.
Nilo. Afadhali nilivyokuona Nilo, naomba nisamehe Nilo. Nakuomba Nilo, nisamehe.
Ah, Sofat usiniguse tafadhali. Muda wako wa kunigusa mimi umeshapita, tafadhali usiniguse.
Kwa nini?
Acha nikwambie kitu kimoja ambacho ukijue. Yaani Mwenyezi Mungu anapokuondolea kitu, inawezekana kile ambacho kwa kuondolea sio sahihi. Inawezekana Mungu akakuletea kitu sahihi kikubwa sana katika maisha yako. Unaweza ukakipenda kitu, lakini kile ambacho unakipenda tayari kinapendwa na mtu mwingine. Wewe sio wewe ndio uliokuja kupale ukaniambia mimi unitaki wewe.
Hapana Nilo.
Wewe sio ndio umekuja na mtu wako pale mpaka ukanisukuma chini mimi.
Hapana, nilishawishi.
Sofat, sikiliza tafadhali. Sihitaji kukuona ukiharibu mahusiano yangu, sawa? Nina mtu ambaye ananipenda na tayari nimempata mtu sahihi katika maisha yangu. Tafadhali Sofat.
Kuomba.
Nina mahusiano yangu, tafadhali please. Wife. Tafadhali, usiniharibie mahusiano yangu. Wife, tuondoke. Amekuja kuomba maji, anasema tumpe maji ya kunywa, kwa hiyo acha tuondoke.